Afisa wetu mkuu wa wilaya yetu ya Pangani, lakini wenyeviti wenzangu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya zote za mkoa wa Tanga, viongozi wote wa chama na serikali, wananchi wenzetu wa Mikinguni, habari za asubuhi. Nami naomba niungane walionitangulia kuzungumza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, lakini kutuwezesha pia kuendelea na ziara yetu kwenye wilaya yetu hii ya Pangani.
Wilaya na loa kile kitu chake kitoe kidogo pale.
Ziara yetu ilianza jana
Akirudishe nyuma. Bora sogeza kidogo hivi.
kwenye wilaya ya Pangani, lakini kabla ya hapo
Ah, kule tunaloa.
Habari hii nzuri, inabidi mlipo hela nzuri.
juzi tulikuwepo kwenye wilaya ya
Eh?
Takiwa walipe hela nzuri, mnaloa leo.
Tanga na mkutano mkubwa wa hadhara, lakini sasa tupo kwenye kata Mikinguni, kijiji cha Mikinguni, tukiwa tunaelekea kata ya Kipumbwi kwa ajili ya mkutano mkubwa wa hadhara.
Haina kurekodi. Na rekodi.
Ikatupendeza tupite hapa tuone mradi huu wa zahanati ya kijiji cha Mikinguni, mradi ambao muasisi wake ni mbunge wa jimbo la Pangani Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso.
Leo ngumu. Yaani hapa atakuwa ni rekodi.
Mtakumbuka Mheshimiwa mbunge
Hebu shike.
alipoona adha hii na changamoto hii inayotukabili ya zahanati, mwanzo kabisa alichangia mifuko 200 ya sementi. Ndipo nilipoona ujenzi huu kwa sababu unasuasua, nikaja na nguvu kubwa ya kuhakikisha jitihada zile za mbunge alizozianza za kutoa mifuko 200 ya sementi, twende tukaijenge zahanati hii ya kijiji cha Mikinguni. Kama viongozi wa chama tunafuata maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kuhakikisha adha na changamoto zinazowakabili wananchi wenzetu tunazitafutia majawabu. Na hiyo ndiyo sifa ya kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule ambaye anawakimbilia anaowaongoza. Kiongozi bora ni yule ambaye anatafuta majawabu ya changamoto zinazowakabili za wale wanaowaongoza. Chama cha Mapinduzi viongozi wake ni viongozi ambao wanawakimbilia wananchi. Chama cha Mapinduzi viongozi wake ni viongozi ambao wanatafuta majawabu ya changamoto za wananchi zinazowakabili. Sisi kama viongozi tunatokwa na machozi kwenye kijiji hiki cha Mikinguni tunapoona wazee na mama zetu wanatembea umbali mrefu kutafuta huduma ya afya. Watoke hapa waende Stahabu Azimio, watoke hapa waende kijiji cha Mwera, wanatembea kwenda na kirudi sio chini ya kilomita 10. Sisi natuuma, sisi natuhuzunisha. Ndio maana tukasema kama viongozi lazima tuweze kuhakikisha tunatia msukumo mkubwa zahanati hii iweze kujengwa na kukamilika. Niwashukuru wale wote ambao wamechangia kwenye zahanati hii, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi, lakini na mheshimiwa mbunge. Lakini mmesema kwenye taarifa yenu hapa kwamba mchango wangu kwenye zahanati hii toka kununua zineo, lakini pia na vifaa vya ujenzi na fedha taslimu imefika milioni 24,675,000. Niwaombe sana tuendelee kumwamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaombe sana tuendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Niwahakikishie kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu zahanati hii itakwenda kukamilika tu. Mara ya mwisho nilivyouliza, niliuliza wapi tumekwama, nikaambiwa tumeishia kwenye jamvi pale. Kinachohitajika ni tofali 5,700, lakini zipo tofali 1,200. Maana yake zilihitajika tofali 4,500 zenye thamani ya milioni 6,700,000. Nilitoa fedha hiyo nikanunua tofali zote 4,500. Lakini nikaambiwa changamoto nyingine ni kokoto kwa ajili ya kufunga lenta, tripu 3 Zenye thamani ya 840,000. Nimetoa fedha hizo, tumenunua kokoto hizo, lakini pia nikaambiwa na mchanga tripu 5 nao tumenunua, ndio maana ujenzi hapa unaendelea. Niwahakikishie kwa vifaa tulivyoleta vyote pamoja na nondo na sementi mingine mifuko 200 vyote nilinunua kwa ajili ya kuisha ujenzi huu unafika mpaka pale juu. Ukifika juu ujenzi huu, niielekeze serikali, halmashauri hapa sasa lazima muweze kuhakikisha jengo hili linakamilika na liweze kutoa huduma. Kwa kuwa tumefanya jitihada viongozi wote na wananchi, tumeungana, tumejenga jengo hili mpaka linakwenda kufika juu. Likifika juu, narudia maelekezo haya kwa halmashauri ya wilaya Pangani, tuhakikishe mnatenga bajeti jengo hili sasa liweze kufunikwa na kufanya mambo mengine yamaliziwe, ili sasa jengo hili liweze kukamilika na kuweza kutoa huduma kwa wananchi hao. Naamini jengo hili likikamilika, likianza kutoa huduma, tutakuja tena kama Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunaanzisha mradi mwingine wa kujenga nyumba ya mganga katika eneo hili, ili aweze kukaa karibu na zahanati hii, ili wazee wetu, mama zetu, dada na kaka zetu waweze kutibiwa muda wowote wa mchana na usiku, muda wa kuwa watahitaji huduma hiyo ya afya. CCM oye! Dr. Samia oye! Lakini niliambiwa pamoja na ununuzi wa vifaa, lakini bado fundi atahitaji milioni 3,900,000, wastani wa milioni 4. Hebu naomba nimtafute mheshimiwa mbunge. Wewe mwenyekiti wa wilaya ametuambia mbunge hapa umemwambia atafanya, atakiwa afanye leo. Lete simu hapa. Kwenye zahanati ya Mikinguni
Naam mkuu.
tumekuja kutembelea ujenzi hapa wakati tunaelekea kwenye kata ya Kipumbwi kwenye mkutano mkubwa wa hadhara.
Naam mkuu.
Kwanza tukushukuru sana, nimewaambia wananchi wa Mikinguni ujenzi wa zahanati hii uliasisi wewe baada ya kutoa mifuko 200.
Naam mkuu. Asante sana mkuu wangu.
Lakini na sisi tulikuja kama chama tukahakikisha tunaweka msukumo wa kutosha
Sawa.
ili zahanati hii iweze kujengwa na kukamilika.
Naam mkuu.
Sasa tumechangia vifaa mbalimbali hapa, tulichokwama ni fedha ya fundi shilingi milioni 4
Naam. Kesho naituma mkuu wangu, kesho naituma.
kesho, eh?
Naam, naituma.
Asante sana, Mungu akubariki sana mheshimiwa mbunge. Mwenyezi Mungu akuongezee kipato na riziki ya halali.
Asante
Mungu aendelee kukupa afya njema, aendelee kuwatumikia Watanzania, kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye swala zima la maji na kuwa na amani.
asante sana.
Wanapangana na imani kubwa sana wewe. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Asante sana, na sisi tunajivunia moja kushirikiana na Pangani, kata yetu umetulea mpaka hapa tulipofika, lakini kazi unaoifanya Mungu atakupeleka mbali sana sana sana, sisi na mwenyekiti wetu wa chama pia. Mungu akubariki sana sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Haya, Mungu ana Mikinguni awape nini tena bwana? Watoto wenu wote tunafanya kwa niaba yenu. Muendelee kutuombea kwa Mwenyezi Mungu. Tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu mbunge wetu, ampe afya njema, aendelee kutumikia Wanapangani, aendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.